Tafadhali usisahau kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo itakuja kengele, kisha utabonyeza mara moja. Asante.
Bwana, karibu sana kwenye channel yako pendwa Kitu cha Msingi. Kama bado hujakifanya, fanya kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe ambacho kipo chini ya video hii hapa, kisha una turn on notification. Mara baada ya hapo itakuja kengele, nayo unaibonyeza mara moja. Pia kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram na Snapchat, mimi natumia jina moja tu, yani slimjr_255. Utakuwa umetisha na itakuwa imekaa kizazi sana ukifanya kudropisha komenti yako, kugonga like na kushare video na marafiki zako mbalimbali, utakuwa umetisha kinoma noma. Bana, kazi yangu mimi hapa ni kusogezea zile kali ambazo zina trend na kumake headline kunako social networks ama mitandao mbalimbali ya kijamii. You already know it's your boy hapa Slim JR_255 as I told you before. Na issue ambayo imeweza kupop up na kumake headline ama kutrend kinoma noma ni kuhusiana na mrembo Tanasha Donna ama shemeji yetu Tanasha Donna all the way from 254. Namzungumzia mrembo Tanasha Donna ambaye ni mchumbake ama ni mpenzi wake na DiamondPlutnumz, au sio? Sasa bidada huyu hapa tunafahamu kuna ngoma yake ambayo inaitwa Radio ambayo inafanya vizuri sana na ni ngoma ambayo ina benki noma noma, ni ngoma ambayo inafanya vizuri na ina trend, na ni wiki mbili ama wiki moja na kama na nusu hivi, hazijatimia wiki mbili kamili, imeweza kutimiza views milioni 1, na ni kwa mara yake ya kwanza kufanya game wa muziki na muziki wake kama kuingiza views milioni 1. Tunafahamu Tanasha ni mrembo ambaye anatokea nchini Kenya na ni mtangazaji wa radio. Of course ameweza kuachia ngoma yake mara ya kwanza na imeweza kufikisha viewers milioni 1, ina trend namba 1, imeweza kutrend namba 1 Kenya siku 6 zilizopita na inafanya vizuri of course ngoma ile pale, kwa sababu ni ngoma fulani hivi ya kuchezeka, wanasemaga club banger. Lakini kabla ya hapo bidada Tanasha Donna alikuwa anatanguliza video fulani hivi ambazo kwa hazina sauti, na mwisho siku akasema kwamba kama anafuata nyayo za mrembo Hamissamobetto hivi na ishi kama zile pale, kwa sababu tunafahamu Hamisa alikuwa ni ex ama mpenzi wake na Diamond ama mzazi mwenzake pia na DiamondPlutnumz, na hivi sasa ni msanii na pia anafanya vizuri sana katika game la Bongo Flava. Sijajua kwa sababu yanawezekana labda alikuwa anafahamika kabla ya muziki wake, muziki ulikuja baadaye, ama muziki ndio umemfanya anaonekana vizuri ama anafanya vizuri. Wewe unachukuliaje hilo swala? Je, Hamissamobetto anaweza muziki kweli ama anajaribu jaribu tu? Usite kunifahamisha mimi chini ya comment section ama chini ya video hii hapa kuna sehemu ya comment section, utakuwa umetisha kinoma noma. Bana, kimejiri nini? Hii ni mara baada ya mrembo Tanasha kuzungumzia kuhusiana na nyimbo yake ambayo inaitwa Radio, ambayo alikuwa anafanya interview nchini kwao huko Kenya, na aliweza kuwashukuru mafansi wake na wale watu ambao wanamsupport katika muziki wake. Ila kitu kizuri ni kwamba bidada Tanasha Donna aliweza kuzungumzia kuhusiana na kitu kinaitwa extended play, yani AP, EP inaitwa EP, yani extended play. Iko kama design fulani, ni album ama zip hivi fulani hivi. Tunafahamu kwamba all the way from WCB alishai kufanya hicho kitu anaitwa Harmonize. Ilikuwa na ngoma 4 kama so 6, na ndani ya vibao hivyo hapo 4 ama 6 kulikuwa kuna nyimbo ambayo amefanya na mpenzi wake, kuna nyimbo ambayo amefanya na Diamond, kuna nyimbo ambayo amefanya na Burna Boy, na kuna nyingine alifanya na Tiwa Savage. If I'm not mistaken zilikuwa ngoma 4. Sasa mrembo Tanasha naye akasema kuna ngoma yake ama kuna mzigo wake unakuja unaitwa EP ama extended play, lakini kibongobongo kwa wale watu ambao hatujui mziki vizuri tunaweza tukasema kama ni album, ila sio album. Na aliweza kusema kwamba anaweza ama yuko njiani kuachia kialbamu chake ama EP, naweza nikasema albamu yake ambayo itakuwa na nyimbo zake. Hakuweza kutaja itahusisha nyimbo gani ama idadi ya nyimbo ni ngapi, lakini aliweza kuzungumzia kuwa na benga yake ambayo inaitwa Radio itaweza kuwepo katika EP hiyo hapo. Lakini kitu kizuri ni kwamba alikuwa akiperform ngoma hiyo hapo katika interviews ama hiyo interview ambayo alikuwa akihojiwa nchini Kenya, aliweza kushukuru watu kama nilivyokuambia, na akaweza kuwashukuru wale ambao wameweza kumpiga interview, na akaweza kumzungumzia jinsi alivyoweza kukutana na DiamondPlutnumz. Waliweza kukutana club na mwisho wa siku Diamond akaanza kuingia, yani kumDM Instagram na kama zile pale, kumsumbua bidada yule pale, na mwisho siku tukaja tukasikia kwamba wanatoka na kama zile pale. Lakini mwanzo ilikuwa inachukuliwa kama drama ama kiki hivi, lakini This time around ni kitu something serious hivi naweza nikasema. Sasa mrembo Tanasha aliweza kuzungumzia hilo, lakini pia aliweza kumshukuru sana mpenzi wake ambaye ni DiamondPlutnumz na kumshukuru sana kwa sababu amekuwa naye bega kwa bega na amekuwa ni mtu ambaye anamsupport kinoma noma. Lakini kuachilia mbali hiyo hapo, pia DiamondPlutnumz naye hakuwa mbali katika sehemu ya comment na aliweza kucomment emoji za love love nyingi sana na akaandika looking like dollar, yani $1 billion bang. Hicho ndio kitu ambacho aliweza kukiandika, yani looking like $1 billion bang, yani unaonekana ama inaonekana kama milioni bilioni moja, yani dola bilioni moja bang. Unajua ile kitu ambacho nakimaanisha, you already know kitu gani ambacho Mondi alikuwa anakimaanisha katika ngoma hii hapo, kwa sababu ni bidada alikuwa anataka perform na ni ngoma ambayo inachezeka kiukweli, ni ngoma ambayo ni nzuri of course. Lakini mrembo Tanasha aliweza kufunguka mambo mengi sana ambayo mimi kiufupi nimeweza kukusummarize kuhusiana na issue yake ya alivyokutana Diamond na issue kama zile pale. Bana, tunafahamu kwamba Diamond yuko zake mbele hivi sasa na kuna mambo mengi sana ameweza kutokea, ila mimi sina cha kusema zaidi. Wewe mwenyewe unaweza ukanifahamisha chini ya video hii hapa, kuna sehemu ya comment section, ndio eneo lako la kujidai. Unachukuliaje? Je, mrembo Tanasha anaweza muziki ama naye atafika mahali atakuja kuzingua? Hivi sasa tunamuona mrembo Tanasha katika ukurasa wake wa Instagram ana followers takriban 708,000. Kwa hiyo kuna kama 200,000 hivi na 92,000 hivi aweze kufika milioni 1. Na tunafahamu kwamba nyimbo yake ama kibao chake cha radio kina wiki moja na siku kadhaa, yani less 2 weeks, imeweza kufikisha viewers milioni 1. Hiyo ni hatua moja nzuri sana, ni hatua ambayo inaonyesha kwamba bidada anafuatiliwa na watu wengi kiasi gani, ama muziki wake umeweza kwenda viral kiasi gani. Bana, mimi nisiongee sana, nikuache wewe mdau wangu chini ya video hii hapa kuna sehemu ya comment section, ndio eneo lako la kujidai, kutupisha comment yako, kugonga like na kushare video na marafiki zako mbalimbali, utakuwa umetisha kinoma noma. Kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter, natumia jina moja tu, yani SlimJR_255, utakuwa umetisha kinoma noma. Bana, mimi sina cha kusema zaidi hadi wakati mwingine tena. Thanks, thanks, thanks for the love and support sister, you know me I'm out here. Yani bye. Ciao.